Shekhe, pana maswali ya kujibiwa? Tumtangulizee au walioandika? Sawa. Kuna mtu ana maswali? Ndio. Naam. Anasema katika sisi kuna mtu labda amefika akashuhudia makaburi. Nadhani kama ulikuwepo, sisi katika mambo niliyoyanukuu, mmenukuu kitabu hichi. Hichi ni kitabu mali yake Allama Sheikh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, na aliyefanya takdimu amefanya takdimu, yani amechukua tarjama ya Sheikh Muhammad Yusuf Kandahlawi kutoka katika lugha ya Kiurdi kwa amri ya Sheikh Abul Hasan an-Nadawi. Tumesema hapa mwisho anasema wadufina biljanbi al-gharbi min qabri walidi Sheikh Muhammad Ilyasa fi nidham ad-din. Ndani ya nidhamu ad-din amezikwa pembezoni mwa baba yake. Lakini nitakusomea maneno sasa. Allahu musta'an, ngoja nione hapa nikusomee maneno ya Abul Hasan an-Nadawi. Unamjua Abul Hasan an-Nadawi? Sababu mimi na sasa tunapata tabu na hawa sababu hawajui wenyewe wenye chama. Abul Hasan an-Nadawi, Abul Hasan an-Nadawi bwana akitaka kujua, pana kitabu hapa Al-Muntakhab, Al-Ahadith Al-Muntakhab, umekiona hicho cha Muhammad Yusuf au ametafsiriwa kwa Kiswahili wanacho. Katika mukaddima aliofanya Abul Hasan Ali Nadawi ambaye ameandika mwaka 1418, mwaka 1418, leo ni mwaka 1440 na miaka mingapi imepita? Kama 34 nyuma. Sawa, ameandika ubana huyu Abul Hasan ameandika mukaddima kwa kitabu cha huyu Sheikh Muhammad Yusuf ambaye ni Amiru Athani, مقدمة لفضيلة الشيخ علامة أبي الحسن علي الحسني الندوي رحمه الله، كتبها بالأردية وعربها أحد تلاميذه. Huyu bwana nilikuwa sitaki kuyasoma maneno haya, lakini ni mtu ambaye anasema fa inna jama'at ad-da'wah wat-tabligh allati markazuha ar-ra'isi fi nidham ad-din. Na huku tunaambua amezikwa pembezoni mwa baba yake katika nidhamu ad-din. Na markazi maana ni msikiti, kama vile markazi ya Kiwalani ndio msikitini. Anasema qad asbaha amaluha binaa ala ma yadullu alayhi alwaqi' awsa amal ad-da'wi wa aqwaha ta'thiran wa naf'an fi al-alam al-islami al-yawm, wa aqulu dhalika bisarahatin bidun tarwiyatan wala muhabaa. Huyu bwana alikuwa anaeleza kwamba hii kazi ya da'wa hii iliyotoka nidhamu dini ndio imefanikiwa sana duniani. Ana maelezo. Sasa huyu ndio mimi nataka nikusomee maneno yake, ambao huyu ameandika mukaddima vile vile, yani ni mtu mu'tamad, ni mu'tamad katika kundi hili, sababu anafanya takdimu ya maulama ya mashayikh na amir. Huyu bwana kitabu chake hicho alichoandika Ad-Da'iyatu Al-Kabir Muhammad Ilyas kiko peke yake, na kuna kitabu chengine kinaitwa Muhammad Ilyas Hayatuhu wa Manhajuhu wa Da'watuhu cha Abdul Khaliqi Bairazada, doktor, pia ni mtablighi. Huyu ameandika mabadi pia hii ya dawa pia ninacho. Sasa sikiliza hii takdimu aliyoifanya, hii takdimu hichi kitabu kaifanya Mandhur Naaman, sawa sawa, kwenye kitabu hichi. Lakini mwenyewe huyu Abul Hasan an-Nadawi huyu aliandika huko mwisho wa kitabu Ad-Da'i al-Kabir anasema wasara al-hashdu hailan, yani baada sasa ya kufa anamzungumzia Muhammad Ilyas baada ya kufa sasa, alipokufa wasara al-hashdu haila, ule mkusanyiko ulikuwa mkubwa, yakadu la yajma'uhu jami'un, haukurubii mkusanyiko huo kukusanywa na kitu chochote chenye kukusanya jambo, wala yuqayyiduhu nidhamun, ndio mkusanyiko hauwezi kukaidiwa na nidhamu yoyote. Yani kama kuna nidhamu labda ya siasa, chama fulani, hakuna mkusanyiko mkubwa uliotokea kama siku hiyo alipokufa huko.
Wasalla alayhi Sheikh Muhammad Zakaria. Niliwaambia Muhammad Ilyas amesaliwa na Sheikh nani? Muhammad Zakaria ndio alomswalia, ambaye ni nani wake? Ni mtoto wa kaka yake Muhammad Yahya. Lakini pia Muhammad Zakaria amemuoa mtoto wa Muhammad Ilyas. Muhammad Ilyas akafa, akaacha mtoto wa kike, kaolewa na Muhammad Zakaria, na kaacha Muhammad Yusuf, ndio akawa amiri wa pili wa kundi. Anasema wawadha juthatahu ba'da mashaqin tawilatin min az-zahma, na Muhammad Zakaria alifanikiwa kuweka kile kiwiliwili cha Muhammad Ilyas baada ya mashaka makubwa, min az-zahma, kwa sababu ya ule msongamano wa watu, allati tafuqu as-saytara fi qabrihi. Hii ni jumla al-i'tirad, yani msongamano mkubwa na yani umetawaliwa na yani msongamano mkubwa kwa kiasi kwamba hauwezi kuelezeka. Akaweka fi qabrihi bijiwari shaqiqihi, akaweka sasa, akamweka kiwiliwili cha nani? Cha Muhammad Ilyasa katika kabri yake pembezoni mwa shakiki wake. Shakiki yani kaka yake baba mmoja mama mmoja, ambaye ni nani? Muhammad nani? Yahya. Akamweka pale. Wa walidihi, na jirani ya nani? Ya baba yake. Baba yake nani? Muhammad Ismail fil janibi aljanubi min almasjidi. Kaelewa? Kwa hawa wanashuhudia wenyewe. Sasa swala kwamba sisi kumefika, sisi hatujafika. Kama wewe umefika hakuna sawa. Na kuna hila wameitumia. Pia wameeleza ulama. Yani baada ya zogo kuna hila na iweka kiporo. Zika ana swali jingine labda ataka kuuliza. Naam. Sawa. Sawa. Naam. Barakallahu fik. Sawa. Namaliza na nayo. Sawa. Sawa. Allahu yahdihi. Allah muongoze ndugu yetu. Sababu kuna njia za kuthibitisha haqaiq ya mambo. Kuna njia ya kuthibitisha haqaiq ya mambo ilmia, au sio? Sisi leo tunanukuliwa habari nyingi za kielimu na mlango wa habari upo kama alivyosema. Sasa sisi hizi habari wako waliokwenda wakaona katika mashayikh wamethibitisha, lakini habari jamani anazungumza si Abul Hasan an-Nadawi, au sio? Jamani, hichi kitabu si chao Hayatu Sahaba au chetu? Hayatu Sahaba hawa si wanasoma kitabu ni chao, na alofanya tarjama ya Muhammad Yusuf ni wao wenyewe. Sasa sisi tunanukuu kwenye vitabu vyao, tumche Allah kiasi gani? Yani uongo gani? Haqaiqu ilmia sio lazima ushuhudie kwa macho. Na wewe tukikwambia unafuata mambo mengi ya dini, je, wewe ulishuhudia kwa macho kila jambo? Kwamba hakika ya kielimu mpaka uone, basi wewe utampinga mtume sababu wewe kumuona mtume. Utapinga Abu Bakar, utapinga Omar, utapinga wote kwa sababu hukuwaona. Kila utaloambiwa utasema sio kweli, sababu mpaka utuone. Sisi tumethibitisha, na hii ni njia ya kielimu, sio sisi. Ndio maana nilisema ingelikuwa tumenukuu kwamba kasema Sheikh Rabi, kasema Sheikh Al-Albani, ndio maana mimi nilisema sitaki huko. Hawa tuno hii Hayatu Sahaba ni mali ya Allama Sheikh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi. Kaalifu kitabu yuko hai na takdimu zimefanywa na matablighi wenyewe, hakuna aloingia kwenye kitabu hichi, takdimu ni zao. Abul Hasan Nadawi ni tablighi, ndio alotoa amri iandikwe tarjama Muhammad Yusuf. Nimesoma kutoka katika kitabu Ad-Da'i Al-Kabir cha Muhammad Al-Hasan An-Nadawi, ni tablighi mwenyewe. Siku anakufa Sheikh Abul Hasan An-Nadawi yupo, kuna watu special waliitwa siku ile Sheikh anakufa.
Sheikh amekufa usiku, yani alfajiri Sheikh anakufa Muhammad Ilyas, anazikwa mchana. Waliohudhuria Naaman, Muhammad Naaman Al-Mandhuri alikuwemo, Abu al-Hasan an-Nadawi alikuwemo. Hawa ni watu, usizanie ni wewe au ni Abubakari Maulana wa Kiwalani. Sasa hao ndio wanatusimulia kwamba Sheikh Muhammad Zakaria kaeka kiwiliwili cha Muhammad Ilyasa katika masjidi upande wa kusini. Sasa hapo tena ataka mpaka mtu asafiri. Wase tusisumbuane, kwa sababu hawa ndio kama yule aliyosema yule Ihtishamu al-Hasan, wako mbali kubadilika kwa sababu wamemezeshwa. Ukweli uko wazi. Ama swala la pili, ataka kutetea ndoto ya Muhammad Ilyasa. Umemuelewa eh? Hawawezi kupinga kwamba huu utaratibu jamaa kauota usingizini. Hawawezi kupinga abadan. Sasa hivi vitabu hawavijui. Yaani hivi vitabu hawavijui kama wenyewe wana vitabu na kasema mwenyewe na vimenukuliwa. Hawa hawajui. Yule wa kule alituambia kwamba mbona mtume kaota? Ndoto za mitume wahai, ndoto ya Muhammad Ilyasa sio wahai. Sasa jawabu lako Sheikh akasema tuswali. Jawabu lako endelee na hii silsila. Nataka nije kupa somo, je, ndoto yaeka sheria au yaeka utaratibu katika dini? Jawabu lake dogo, ndoto haiweki sheria. Mtume tu ndoto yake ndio sheria, na ndoto zote walizoota masahaba, aliota adhana kaja kwa mtume, alipomsimulia mtume akakiri, ile ni iqrar. Ndoto zote wakati wa bwana mtume za masahaba hazikuwa sheria, isipokuwa zije kwa rasul, rasuli akikiri tayari takriri imepatikana. Ama baada ya mtume ndoto njema ni katika babul muanasa, wanaita ahlul ilmi. Weza ukaota jambo jema ni katika mlango wa muanasa, ni takwiya katika mambo, lakini haikuwekei sheria. Haikuwekei sheria kwamba hivi fanya hivi kwa nimeota. Alafu umemuota nani? Ukisema umeota mtume, Al-Imam At-Tirmidhi katika Shama'il al-Muhammadiyya mwanzo ameweka mlango kuzijua sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu mwisho akaeleza mlango wa kuota, ili atakayesema kamuota mtume atutajie. Mtume pua yake ilikuwa ndefu, lakini pia imeelezwa haikuwa ndefu, mwishowe huku imetabanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baina ya katifaini ana kitu kinaitwa khatamun nubuwa, kama vile yai hapa ni katika alama. Mtume alikuwa ni mpana mabegani. Mtume alikuwa ana nywele zake sio za maboga wala zenye kutiririka sana, yani kati na kati. Mtume nywele zake zilikuwa hazipiti ndewe mbili za masikio. Mtume alikuwa shingo yake kama vile birika ya fedha inang'aa. Akiwa mbali mtume anang'aa, akiwa karibu mtume ni halu, kama alivyomsifu yule mwanamke akasema ghusnun baina husnaini andhara mandhar. Mtume alikuwa ni subhanallah. Ukisema umemuota mtume tusifie baada ya kufa mtume, wewe huje muona mtume, tusifie sifa zake. Mtume alikuwa akenda kama vile adondoka au atoka sehemu ya juu. Mtume alikuwa akigeuka ageuka yote, ageuki shingo. Kwa atakayeota atutajie sifa za mtume, ndo sharti. Sio kwa umeliota Arabu la Kariakoo au Bedui tu moja ukasema nimemuota mtume. Sasa huu mlango wa kuota mtume, wanasema baadhi ulama, hii mambo ya ru'ya ndio imekuwa njia ya kupotea watu wengi. Muhammad Ilyasa hakumuota mtume, kamuota shaitani kama wanavyosema ahlul ilm, na wenyewe wameshuhudia. Saifur Rahman, sisi hatuna muda. Saifur Rahman ni mtu alikuwa tabligh, ameeleza kwamba hii sio kitu. Kwanza Muhammad Ilyasa si al-usulu sita kachukua kwa Nursi at-Turki, zote tutakuja kutaja siku. Akasema ni mtu khain, sio kweli kama hizo usulu sita, japo kuwa hazifai, lakini pia sio zake, kaziba huko. Ndio maana misikiti mingi ya tablighi yaitwa Masjid Nur, Masjid Nur, sababu hiyo Nursi. Haya yameelezwa katika vitabu. La ilaha illa Allah. Mambo ni mengi sana. Kwa hiyo huyu bwana anasema kama ameota kila siku anaswali alafu akaamka akuswali. Sisi tunasema ndoto, wewe uliamrishwa uswali na Allah, wa aqimu salata wa atu zaka. Ulishaamrishwa na Allah na Mtume. Kwa ukiota labda waota waswali, Ni katika babu muanasa. Ukiswali si maana umetii ndoto, umetii qala Allahu qala Rasul. Ndoto ni katika babu muanasa. Haya ni maelezo. Hudhuria. Ukisikia tena muhadhara njoo, utakuja kupata faida. Kama vile mtu akiota, bwana nimeota nimeoa, alafu akaona naona mimi nipo ngoja nioe. Kwa hiyo ndoto ndio imeweka sheria kuoa. Muhammad Ilyasa kaeka utaratibu maalum, dawabit, anasema kapewa yeye, kafunuliwa na Allah. Sio kama kaota kwamba fanya dawa. Ingeambiwa tufanye dawa sawa. Sheikh amesema tuishie hapa, anaweza kutusumbua sana huo. Yaani alivyokuja kuna watu wengine labda wameshtuka. Lakini hawa hawana hoja hata kidogo.
Kwanza nilikuwa nimekaa pale, nilikuwa ninyanyuka, nikasema bwana shehe unadanganya watu za watu. Mimi nilikuwa ninyanyuka sababu tumeweka heshima, nilikuwa ninyanyuke nimfuate niongee naye vizuri. Fahamu ndugu yangu. Sasa mimi ombi, kuna tambii uliweka mwanzo hapo kwamba bwana hawa watatusumbua. Yaani kabla hajaja ulisema kwamba watu wadogo wanasumbuanga. Labda tumuombe tu ndugu yetu kama tunamfanyia heri. Anaweza kutuletea Sheikh Maulana siku ambapo kuna kipindi kingine akawepo Sheikh Maulana, maana huyu hajui sababu vitabu vya kwao, lakini anasema mbona hapo, lakini vitabu vya kwao hivi. Sasa anaweza kutuletea Sheikh Maulana akawepo hapa. Ya hatumtaki huyu akae kama sisi. Huyu ni mwalimu wetu sisi. Wewe unaona mwalimu wako Maulana. Sasa unaweza kutuletea Sheikh Maulana akawepo hapa siku ya kipindi kama hichi. Yeye sasa kwa kujibu, maana utamuelewa zaidi. Huyu utamuelewa. Yaani mafuta na maji hawezi kukaa pamoja, mafuta yanakaa juu. Sasa huyu ataweza kutuletea Sheikh Maulana hapa swali langu. Ili akija huyu akija itakuwa tabu. Ataweza kumleta Maulana hapa swali langu huyu hapa atujibu.
Sawa. Mimi nadhani dukuduku lake ametoa, tumpe shekhe. Inshallah mimi ninachosema pia kama itawezekana, hadha sualun maftuhun, sualun maftuh, si tunasema kwa kinywa kipana, si kwa maana tunahitaji mijadala, lakini mmekuwa mahodari siku hizi mafata masalafu, alafu mna ujanja. Kama wataweza kuweka nidhamu ya munakasha ilmiya, uto kusimamiwa na mashayikh vizuri, na vitabu vyao tuwe navyo, tuwasomee wajibu kwa vitabu, basi ahlan wa sahlan.